Hongera. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Ni furaha hata juu mbinguni na duniani twashangilia. Ni furaha hata juu mbinguni na duniani twashangilia. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Lisiwatenganishe, kwani sasa kitu kimoja. Lolote lisiwatenganishe, kwani sasa kitu kimoja. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Mambo ya kigeni siwatende, neno la Mungu linawatosha. Mambo ya kigeni siwatende, neno la Mungu linawatosha. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Twaona maharusi hawa wamepambika na wapendeza. Twawaona maharusi hawa wamepambika na wapendeza. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Ni furaha hata juu mbinguni na duniani twashangilia. Ni furaha hata juu mbinguni na duniani twashangilia. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera.
Tenganishe, kwani sasa mkitu kimoja. Lolote lisiwatenganishe, kwani sasa mkitu kimoja. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Mambo ya kigeni siwatenge, neno la Mungu linawatosha. Mambo ya kigeni siwatenge, neno la Mungu linawatosha. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Siku ya leo twawashangilia, bwana na bibi harusi hongera. Maisha mapya unayaendea, dada yetu hilo kumbuka. Maisha mapya unayaendea, dada yetu hilo kumbuka. Weka Mungu wa mwanzilishi mbele, katika shida, katika raha. Weka Mungu wa mwanzilishi mbele, katika shida, katika raha.
Oh, anameremeta.
Anameremeta,
Bwana harusi anameremeta.
anameremeta,
Oh, anameremeta. Bwana harusi anametameta.
anameremeta, anameremeta,
Anameremeta.
anameremeta,
Bwana harusi anameremeta. Bwana harusi anameremeta.
anameremeta,
Bwana harusi anameremeta.
anameremeta, anameremeta,
Oh, anameremeta. Bwana harusi anameremeta.
anameremeta,
Bwana harusi anameremeta.
anameremeta, anameremeta,
Oh, anameremeta.
anameremeta,
Anameremeta. Bwana harusi anametameta.
anameremeta,
Bwana harusi anameremeta.
anameremeta, anameremeta.
Wapi vigelegele, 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 vigelegele?
Hallelujah.
Makofi, makofi, makofi mazuri, makofi mazuri. Vigelegele jamani. Oh, anameremeta. Bwana harusi anameremeta. Bwana harusi anameremeta. Bwana harusi anametameta. Oh, anameremeta. Anameremeta. Bwana harusi anameremeta. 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 Bwana harusi anametameta. Bwana harusi anametameta. Oh, anameremeta. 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 Bwana harusi anametameta. Bwana harusi anametameta.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Vigelegele kwa maharusi. Vigelegele kwa maharusi, vigelegele jamani. Makofi, makofi, makofi mazuri, makofi mazuri. Makofi kwa bwana harusi, makofi kwa bwana harusi. Tumpambe, tumpambe kwa makofi na vigelegele jamani. Oh, anameremeta. Bwana harusi anameremeta. Bwana harusi anang'ara ng'ara. Ye, amefanya nini huyu? Ye, anameremeta. Bwana harusi anameremeta. Ye, anameremeta. Oh, anameremeta. Bwana harusi anameta meta. Ye, anameremeta. Oh, anameremeta. Makofi, makofi mazuri, makofi mazuri. Vigelegele, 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 vigelegele kwa Yesu. Vigelegele vya harusi jamani. Wapi vigelegele? Oh, panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Oh, panueni duara jamani, tumpigie makofi.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Oh, panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Haya, panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Haya, vigelegele vya maua jamani, maua, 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 maua. Wapi shangwe ya harusi jamani? Makofi, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Vigelegele kanisa jamani, kwa sababu ya harusi. Panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Oh, panueni duara jamani, tumpambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Oh, maua.
Tupambe
Oh, maua.
tupambe
Maua, maua, yeah.
tupambe
Maua, maua.
tupambe maua.
Oh, maua, yeah.
Tupambe maua.
Bibi harusi maua. Maua.
Weka vigelegele jamani, eh. Maua, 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 eh. Maua, maua sote. Maua, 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 ya, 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 ya. Tumpambe, tumpambe, tumpambe. Maua, maua, eh. Maua, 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 tumpambe maua, eh. Maua, tumpambe maua. Maua, tumpambe maua. Haya basi, weka vigelegele jamani, eh. Wapi vigelegele jamani, eh? Bibi harusi anameremeta jamani, eh. Wapi makofi kwake, makofi kwake. Oh, anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Yeah, anametameta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi amefanya nini? Bibi harusi anameremeta. Yeah, anameremeta. Yeah, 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 anameremeta. Bibi harusi anametameta. Bibi harusi anameremeta. Yeah, anameremeta. Oh, anameremeta. Yeah, anameremeta. Yeah, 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 anameremeta. Yeah, anametameta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Oh, anameremeta. Yeah, anameremeta. Yeah, anametameta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Makofi kwa bibi harusi. Makofi kwa bibi harusi. Makofi kwa bibi harusi. Makofi kwa bibi harusi. Vigelegele, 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 vigelegele. Anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Oh, anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Yeah, anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Oh, anameremeta. Yeah, anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anametameta. Yeah, anameremeta. Oh, anameremeta. Yeah, anameremeta. Bibi harusi anametameta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Yeah, anameremeta. Oh, anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta.
Bibi harusi anametameta. Anameremeta. Oh, anameremeta. Anameremeta. Oh, anameremeta. 1, 2, 3, 4.
Alijua leo tutakusanyika hapa
He knew today we'll gather here
kwa ajili ya vijana wetu hao.
for the sake of our groom and bride here.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu wa baba mwanzilishi.
So we thank our God of the founder father.
Tukiwa hapa leo
While we are here today,
tunako Kinagoni kuna harusi yafungwa,
in Kinagoni too, our wedding is solemnized.
Kakamega kuna harusi yafungwa.
Kakamega too, our wedding is solemnized.
Ni pumzi ya Mungu hiyo,
This is the breath of God.
anayatimiza hayo Mungu wetu
He fulfills our God
kwa maombi ya baba missionary.
by the prayers of our father missionary.
Aliomba yeye kwa ajili ya vijana na wasichana,
He prayed for the sake of the boys and girls,
Mungu awafikishie kwa ahadi zake
God to reach them to his promises,
za kuacha baba na mama na kwenda mjini kwa mchana,
to forsake the father and the mother to go to their homes at daytime, not at night.
si usiku usiku. Na kila aaminiye anafikia ahadi hii,
And whosoever believes will attain this promise.
haijalishi na miaka mingapi.
It doesn't matter your age.
Ukiamini ahadi ya Mungu utatimia kwangu,
When you believe in the promise of God will come and pass unto me,
na uache akili zako muamini yeye
and you forsake your own understanding, believe in him
aliyeahidi kwamba nitaacha baba na mama,
who promised that you leave your father and your mother.
basi vitatimia kwako
So they'll come and happen unto you.
kama ambavyo vimetimia kwa hawa leo
The way it has come to happen to our bride and groom today,
na wale kule Kakamega na kule Kinagoni,
and those in Kakamega and Kinagoni too.
na hapo nyuma ziko nyingi tu.
And there are so many coming after this.
Haya yote yanafanyika ili na wewe upate tumaini kwa Mungu,
All this is happening that you get hope in God,
ili umwamini yeye,
that you believe in him.
umwamini yeye kwamba ikiwa amefanya kwa ndugu hawa,
You believe that if he has done to this,
mimi nami kwangu atafanya.
I too will do unto me.
Usikate tamaa wala usiangalie umri.
Don't despair. Neither should you look at your age.
Umri si kitu,
Age is nothing.
imani ndivyo Mungu anataka.
Faith is what God wants.
Zipora aliolewa akiwa na umri mkubwa sana,
Zipporah was married in a very old age
maana alimwamini yeye Mungu.
because she believed in him, God.
Kaja akaolewa
She was married
na mchungaji, mtu wa Mungu Musa.
by a shepherd, the man of God, Moses.
Kumbe kule kucheleweshwa kulikuwa kuna maana yake.
Yet being made to delay, it was a meaning there.
Atakuja kuwa mama wa watoto wengi,
She'll be a mother of many children,
kusimamia kundi la wana wa Israeli
representing a group of the Israelites
na kuwatuliza wakati Musa ameenda milimani kuomba.
and settling them down at a time Moses has gone to the mountain to pray.
Kwa hivyo usiangalie miaka yako, amini Mungu.
So don't look at your age, believe in God.
Wewe ambaye hujafikia agano hili, mwamini Mungu kwamba yeye aliyeahidi atatimiza kwangu,
You has not attained this covenant. Believe in God that him who promised will fulfill unto me.
na umtumaini yeye
And you hope in him.
na uenende katika njia zake.
And you go by his ways.
Umpende Mungu aliyeahidi hilo
Love God who promised that.
na ujitenge na ya duniani.
And separate yourself with the affairs of the world.
Litatimia kwako kwa wakati wake Mungu aliopanga yeye.
They'll come and happen unto you in the time God set for you.
Pepo asikufanye ukavunjika moyo kwa sababu ya miaka.
The devil should not discourage you because of the age.
Miaka si kitu.
Years are nothing.
Ahadi ya Mungu haiangalii miaka.
The covenant of God doesn't consider the age.
Ndio maana tuko hapa kuwa mashahidi kwa ajili ya vijana wetu hao.
That's why you're here, to bear witness because of the groom and the bride today.
Haleluya.
Hallelujah.
Dunia ina mabonde mengi, lakini wamepita kwa hayo yote
The world has so many valleys that they've crossed all that.
kwa kumwamini Mungu, wameifikia ahadi ya Mungu.
Through believing in God, they've attained the promise of God.
Kwa hivyo kijana, msichana,
So as a boy or a girl,
haijalishi una miaka ngapi,
it doesn't matter your age.
mwamini Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu,
Believe in God and Christ Jesus our Lord.
umtumaini yeye, agano lake litatimia kwako.
You hope in him. His covenant will come and happen unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu, hatuna maneno mengi sana.
So we thank our God. We don't have much today.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufungue Biblia.
We open the Bible.
Mambo ya Walawi 19,
Leviticus 19,
19, 23.
Leviticus 19:23.
Kuolewa ni agano.
Being married is a promise.
Ndio anasema Mungu wetu,
That's why he says our God,
apataye mke amepata kitu chema,
one getting a wife obtains a good thing.
apataye mume amepata kitu chema.
One getting a husband has got us something good.
Na mke
And as a wife
anaitwa mgeni.
is called to be a visitor.
Mke ni mgeni,
A woman is a visitor.
anaacha kwao, ndugu zake na wajomba na wote wa kwao, anakuja mji mgeni.
She forsakes her home, her siblings, and all the uncles, and all from her home. She comes to a very foreign home.
Wa huko hawajui, hawaelewi wana tabia gani, wana mwenendo gani.
They don't know your place. She doesn't understand your place. Whichever man of life you have.
Ameacha wa kwao wote, ndugu zake nini.
She has forsaken the entire family.
Kwa hivyo mke anaitwa mgeni.
So a woman is called a visitor.
Mke ni mgeni.
A woman is a visitor.
Na mgeni akitembea mahali
And when a visitor visits a place,
hutendewa mema,
good things are done unto her.
hutendewa mema.
Good things are done unto her.
Hata kama kuna njaa nyumba hiyo, lakini mgeni akiingia utaona wenye mji huo
Even if you're going without food in that house, but when a visitor comes, you will see the residents of the home
wanaenda mbio huko na huko na huko,
are so busy going out to seek food.
ili mgeni ale ashibe.
For the visitor to eat and be filled,
Hata wanalala mahali pasipo pazuri,
maybe they are sleeping in a very poor place.
lakini mgeni atashughulikiwa.
But a visitor will be attended to.
Talalaje?
How will you sleep?
Talala wapi?
Where will you sleep?
Si kazi yake mgeni ashughulike, anashughulikiwa, maana ni mgeni.
Not the work of the visitor to take care of that. He's being attended to because this is a visitor.
Haleluya,
Hallelujah.
ni mgeni huyo.
This is a visitor.
Pale akiambiwa kaa, amekaa hapo.
When he's told to sit here, he sits there.
Akiambiwa simama, enda huko, anaenda.
When he's told move out of this place, he goes ahead.
Kwa hivyo mgeni hupendwa, mgeni hateswi, anashughulikiwa, anatunzwa.
So, a visitor, normally loved. A visitor is not afflicted. He is attended to, taken care of.
Mgeni si lake awaze atakula nini,
A visitor doesn't need to think of what to eat and never to think of where to sleep.
si lake awaze nitalala wapi, si lake.
It's not his assignment.
Mgeni anawaziwa
A visitor is being attended for.
mahali pa kulala, si lake awaze atalala wapi.
A place to sleep, he doesn't need to think about.
Kwa hivyo mgeni huwa hana wasiwasi, maana huwa anajua wenyeji watanishughulikia.
So a visitor is normally not worried because he knows he'll be attended to.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo unapooa ujue umekaribisha mgeni pale,
So whenever you marry, you should know you've welcomed a visitor.
ili uwe na baraka.
For you to have blessings.
Na wewe ukitembelewa na mgeni
And when you are visited by a visitor,
na uende kwa boma ya jirani,
and you go to a neighbor's home,
umwambie jirani, nimekujiliwa na mgeni
you tell your neighbor, okay, a visitor has come unto me,
na namna sina kabisa.
and I don't have any means with me.
Ukitaja neno mgeni,
When you mention a visitor,
hata jirani yuko tayari avunje mpango yake,
the neighbor is ready to distract all the plans he had.
lengo akufae, maana mgeni amekuja.
The idea to benefit you because the visitors come unto you.
Utaona yeye naye ana mzigo,
You'll see him too feeling the burden to seek something to benefit you.
utafuta cha kukufaa. Anajua mgeni kweli anafaa kushughulikiwa.
He knows truly a visitor needs to be attended to.
Utaona anaingia huko na huko,
You'll see him going round
akupe cha kukufaa, maana umetaja nimejiliwa na mgeni.
to give you something to benefit you because you've mentioned the visitor coming onto your place.
Hata kama hana namna, lakini umwendea umetaja mimi nina mgeni,
Even if he doesn't have the means with him, but you go unto him and mention a visitor,
atafanya bidii atafute cha kukufaa,
he'll be diligent and seek something to benefit you.
ili mgeni huyo
For the visitor
ambaye amekujilia
that has come unto you
ajue nimetembelea watu wanipendao.
to know I've visited people who love me.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo unapooa ujue umekaribisha mgeni.
So whenever you marry, you should know you've welcomed a visitor.
Mgeni hata kama anaingia mahali sipo, haambiwi kwa nini unafanya hivi.
A visitor, whenever he misses the way, he's not rebuked to, why are you doing this?
Nano, hebu kidogo, ulikuwa unasemaje?
Okay, sorry, sorry, come here a little bit. What are you saying?
Alikuwa anatafuta mahali.
I was seeking for a place here, okay?
Asi huko, njoo.
Know that area. Come here. He is spoken to with politeness and kindness because there's a visitor.
Ananenewa kwa ukarimu, maana ni mgeni, anaeleweka ya kwamba hajui kwa boma hii ikoje.
He's understood that he doesn't know the entire homestead,
Lakini mwenyeji sasa waenda kufanya nini huko?
but a resident. Now, what are you going to do there? Okay, no.
Maana anafahamika, anajua mambo ya mji huu, anaijua.
Because he's known to be knowing. The affairs of that home, he knows.
Sasa anaenda wapi?
Lakini mgeni anaambiwa samahani, ulikuwa unasemaje mgeni?
But a visitor, he is told, sorry, what are you saying, master?
Mgeni naye hajiondokei kwenda mahali
A visitor too doesn't just leave, and he doesn't know the streets of the home.
na hajui boma hiyo, atauliza, na mimi nilikuwa nasikia kujisaidia kidogo.
He'll ask, I feel like relieving myself.
Oh, pole, tulikuwa hatujakwambia kweli, maana ni mgeni hata.
Okay, sorry, we had not told you. Because this is a visitor.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo unapooa
So whenever you marry,
umekaribisha mgeni, na unapoolewa wewe ujijue mgeni.
you've welcomed a visitor. And whenever you are married, you should know you are a visitor.
Tusomee hapo Malawi.
Wait for us.
Baraka nyingi zakosekana kwa miji mingi, maana mtu umeoa mke alafu amchukulia kuwa mwenyeji,
So many blessings are missed in so many homes because you marry a wife, then you value her as a resident of that place.
umunenei kama mgeni.
You don't speak to her as a visitor.
Mambo ya Walawi 10:33 kweli, si 20, 33, si 23
33. 33, not 23,
mpaka 34.
to 34.
Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako, usimdhulumu. Mgeni akaaye pamoja nawe atakuwa kama mzalia kwenu, mpende kama nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
And if a stranger sojourn with thee in your land, ye shall not vex him. But the stranger that dwelleth with you shall be unto you as one born among you, and thou shalt love him as thyself. For ye were strangers in the land of Egypt. I am the Lord your God.
Anasema mgeni aliye pamoja nawe, anayekaa pamoja nawe, mtu huyo usimdhulumu.
He says, a stranger together with you, dwelling together with you, don't oppress that person.
Ukae naye kama mtu aliyezaliwa pamoja na wewe.
You stay with him like one was born among you.
Ukae naye kama mtu aliyezaliwa pamoja na wewe, kama ndugu yako.
You stay like one born among you as your own brother.
Ndugu yako hata akikukosa
Your brother, however, is wrong unto you,
unasamehe kule moyoni mwanako.
you forgive in your heart.
Ukae na uchungu wa kuendelea.
You don't stay with a continual sourness.
Ni ndugu yako mzaliwa pamoja na wewe.
Because this is your brother born amongst yourself.
Utakaa na uchungu, na ni mwana wa mama yako na mwana wa baba yako,
You don't stay with the bitterness, and this is your mother's son, your father's son.
mmezaliwa pamoja na yeye.
You are born together with him.
Sasa amechukua kilicho chako au amejikwaa mahali.
Now he has taken your item, or maybe he has stumbled somewhere.
Sasa hasira ya kuendelea kesho na kesho kutwa na kesho kutwa.
Now the anger to continue days and days after for what?
Unajua huyu ndugu yangu
You know this, my brother.
amekosa kama mimi nami ninavyoweza kumkosa.
He has gone wrong the way I can also be wrong unto him.
Anasema usimdhulumu.
He says, don't oppress him.
Ndio maisha mengi huwa magumu ndani ya walioana.
That's why many lives are difficult in the marriage, because you marry a wife, but you oppress her.
Maana mtu umeoa mke lakini unamdhulumu. Haki zake kama mgeni humpi.
Her rights as a visitor, you don't give her.
Waweza ondoka bila kuaga.
You can live without bidding farewell.
Waweza ondoka bila kuacha chakula.
You can live without leaving food behind.
Unamtendea dhuluma.
You do oppression unto her.
Unamfanya hata kule moyoni ajute, nilikuja fanya nini ugenini hapa.
You make her to regret in the heart. Why did I come here to do here?
Sasa unapoishi na mke afikie kujuta hivyo,
So whenever you live with a woman to get to that point of regretting that and regret, I don't know, where did I go wrong to come to this place?
hata ajute sijui nilikosa nini kuja mahali hapa, hilo neno liwe ndani mwake,
That word to be in her.
naye Mungu anahama kwa nyumba hii.
Go to vacate in that house.
Hakuna baraka zitakuwa hapa.
There's no blessing will come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na matendo ya kumfanya mgeni ajihisi amekuja mahali pabaya, maana ni matendo ya dhuluma, majibu yasiyo ya kujibiwa mgeni, matamshi yasiyo ya kutamkia mgeni,
You have the deeds to make a visitor to feel she has come to a bad place, because these are all injustice activities. Responses that you cannot give to a visitor. The utterances you can't give into a visitor.
ya kumfanya aone amekuja kwa watu wanaompenda.
And make her feel to have come to people who love her.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utaona Mungu hakai katika nyumba hii.
So you'll say, God doesn't abide in this house.
Utakuwa na bidii nyingi ya kutafuta,
You will be so hard working to seek,
lakini Mungu akupe nini?
but God to give you what?
Ni mgeni gani wamshughulikia?
Which visitor are you attending to?
Kama nilivyokuambia, mtu umemwendea jirani na umemtajia nimejiliwa na mgeni, hata yeye hana kitu anatafuta.
As I told you, you go to a neighbor and you mention a visitor has come unto me. He doesn't have something, but he'll seek around.
Mgeni amekujilia.
A visitor has come unto you.
Na jirani anajua mgeni huhudumiwa.
And the neighbor saws normally the visitor is attended to.
Hata alikuwa ameficha kitu mahali.
He had hidden something somewhere maybe.
Kama ni mgeni amekujilia,
Okay, if a visitor has come unto you, okay, take this here.
shika hiki.
Enda ufunike aibu.
Go and cover the shame.
Ndio Mungu naye anaangalia.
That's what God too is looking at.
Una bidii za kutafuta huko na huko na huko.
You are diligent to seek ground.
Sasa hapa kuna mgeni unamdhulumu.
Now, there's a visitor here, you're oppressing.
Likujialo unamtamkia lisilo la kujenga.
What comes you utter doesn't edify.
Likujialo unamtamkia lisilo la amani.
What comes you utter, it doesn't bring peace that way.
Hata moyoni umemfanya ajute, nilikuja fanya nini hapa?
In your heart, you've made her to regret. What did I come to do here?
Sasa Mungu akufanikishe.
So God to prosper you.
Ni mgeni gani ambaye una mzigo nayo ukamlishe ukampa?
Which visitor are you having the burden to cover and feed?
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anaangalia hapa moyoni hapa.
And God is looking at your heart here.
Una mgeni unamdhulumu.
You have a visitor, you do injustice to her.
Sasa umemwendea Mungu afanikishe njia zako, biashara zako, kazi zako.
So you go to God to prosper your works, your businesses.
Ni mgeni gani una mzigo naye yale yale?
Which visitor are you feeling the burden to eat and drink?
Ndio mambo kama haya yanatesa ulimwengu leo.
That's why such a matters, they afflict the world today.
Mtu aliyeacha ndugu zake na wazazi wake na wajomba zake akakubali kuja kuungana na wewe, huyo anaitwa mgeni.
One who forsook the brothers and the parents and all the uncles and accepted to come to join with you. This is called a visitor.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kakosea, mgeni anaambiwa pole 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 pole.
Even if it's wrong, a visitor is told, sorry, sorry, sorry. Sorry.
Hata akajikwaa kwa misemo, mgeni anaambiwa pole.
Even if he stumbles in the utterances, a visitor is told sorry.
Mara nyingine wenyeji wananyamaza,
At times the residents just keep quiet.
hanenewi
It's not spoken to
ya kumvunjia heshima,
to break down his honor.
ananenewa ya kumtia moyo.
What is talking to her is to edify him.
Wenyeji wanafanana kama hawakusikia aliyoyatamka.
The residents behave like they never felt and heard the sayings.
Wewe nawe unaolewa nawe ujue mgeni,
You two married should know your visitor.
ili ushughulikiwe
For you to be attended to
na usinenewe ya dhuluma.
and not to be oppressed.
Ukaenda kuolewa alafu miaka yote uishi ukijitambua mimi ni mgeni hapa.
Should you go be married in all the years, you live valuing yourself as a visitor here.
Usifikie mahali ukawa mwenyeji.
Don't get to a point and feel you are a resident in that place.
Kila saa wajione mimi ni mgeni.
Every time you feel I'm a visitor.
Mgeni anapima ya kutamka.
A visitor measures the words to speak out.
Anapima ya kutamka.
She measures the words to speak out.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni mgeni hata.
Because this is a visitor.
Hatamki kila neno ugenini pale.
She doesn't utter every word in the foreign place.
Hata alikuwa na uhuru gani huko alikotoka wa kwenda atakako bila kuaga mama wala baba.
She was free from wherever she came from to go anywhere without telling the father or the mother.
Lakini hapa ugenini hapa
But in the foreign place,
ataaga.
she'll bid farewell.
Maana hataki kukwaza wenyeji.
Because she doesn't want to offend the residents.
Watanielewaje wenyeji wangu hao?
How will they understand me?
Waone nimepotea na mimi ni mgeni hapa.
And see me missing the way and I'm a visitor here?
Sasa watajua nimeenda wapi.
Now, where will they know that I've gone?
Atasema jamani, msinitafute,
She'll say, dear, don't seek me.
naenda kwa jirani fulani.
I'm going to this neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, njia ya kwenda huko waijua?
Okay? Do you know the way to go there?
Naijua.
Yes, I know.
Lakini mwenyeji anaondoka.
But a resident, he can just leave.
Watu wenyeji wafanye kutafuta na mtu huyu ameenda wapi?
People to seek now, where has this person gone?
Mgeni wetu ameenda wapi?
Where has our visitor gone here?
Tena akija sema, kwani mnanitafuta, kwani mimi mtoto mdogo?
Again, when he comes, he says, you are looking for me. Am I a young child?
Hayo si majibu ya mgeni.
Now, these are not the utterances of a visitor.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wenyeji wanaanza kushangaa na mgeni huyu,
You will see the residents being shocked with you, this visitor here.
mbona anajibu hivi huyu?
Why is she responding this way?
Amen.
Amen.
Maana huyu ameanza kuwa mwenyeji, ugeni umeondoka sasa.
Because she has started being a resident here. The visitorhood has gone away.
Lakini ukaolewa na miaka yote uende kule unakoolewa, kila saa wajihisi mimi ni mgeni.
But should you be married, and all the years, wherever you're going, every time you feel I'm a visitor here.
Kwa mume huyu unajihisi mimi ni mgeni.
To this husband, you feel I'm a visitor.
Mgeni hatamki kila neno, anapima la kujibu, anapima la kuongea.
A visitor doesn't utter every word. She measures what to speak out and measures something to talk out.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali ambapo haelewi, halaumu, anauliza.
Where she doesn't understand, she doesn't blame, she asks.
Halaumu wenyeji,
She doesn't blame the residents.
anauliza haya, hiki hakuna na hiki kinafanywaje hiki?
She asks, this item is not here. And how is this done?
Haleluya.
Hallelujah.
Mgeni hata akanenewa ya dhuluma,
A visitor, however, is oppressed.
ni mgeni
This is a visitor.
anajitafuta. Je, nimekwaza wenyeji wangu?
He is seeking himself, have I offended my people here?
Je, nimetamka yasiyofaa?
Have I uttered ill unto them?
Saa yote yeye anajirudi,
Every time he reproves himself.
mbona wenyeji wangu hawana amani?
Why should my people lack peace here?
Mbona mwenyeji wangu huyu hana amani huyu?
Why does my person here lack peace?
Je, nimemkosea wapi?
Where am I wrong unto him?
Ana jukumu kila saa, maana ni mke mgeni,
He has the duty every time, a woman, a visitor.
anajihadhari asikwaze wenyeji,
She's cautious not to offend the people,
asije akakosa kushughulikiwa na akalazwa njaa.
lest she fails to be attended to by the people in this room.
Mwenyeji wangu mbona huyu leo ameamka lakini hana amani, kwa nini?
My person here today, he has woken up no peace. Why?
Haleluya!
Hallelujah.
Roho hiyo ikawa ndani mwako, wewe umeolewa na ukawe mgeni kila saa kule uendako,
That spirit should it be in you. You're married, and you'll be a visitor every time. Wherever you're going to be married,
utaona hata mume akitembea huko na huko na huko, anatafutia mgeni atavaa nini, atakula nini, atalala wapi, atalala mahali pazuri, maana nyumba hii si nyumba ile ya mgeni.
you'll see however the husband goes around, he's seeking for the visitor something to dress. How will she eat? And where will she sleep? Will she sleep in a good place? Because this house is not meant for the visitor.
Utaona anayokuwazia huyu mwenyeji huyu, Mungu anamfanikisha.
You will see what he thinks for you. God prospers him.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mgeni wangu huyu, hii kitanda lalayo hii si ile, na godoro analala si la mgeni.
And my visitor here, this bed is sleeping on is not good. And the mattress she's sleeping on is not meant for.
Ndio mawazo ya mume hayo, maana ni mgeni huyu, hakwazi mtu, hatamkii mtu kila neno linalomjia mdomoni mwake.
Those are the thoughts of her husband. Because these are visitors not offending people. You don't utter every word that comes to your mouth.
Sasa utaona mwenyeji wako huyu anayekuwazia, Mungu anayafanikisha.
So you'll see your husband thinking for you, God prospers him.
Amen.
Amen.
Na mgeni wangu huyu amekulaje?
And my visitor here, how is she eating?
Maana hujui neno kukwazika, hata umetamkiwa yasiyofaa yafanana kama umetamkiwa mema, lakini ugenini waenda kukasirika huko, hata kuzira chakula, basi wewe umekuwa mwenyeji.
Because you don't know being offended. You've been uttered too ill. It sounds like good things have been uttered unto you. But in the foreign place, you are offended and even boycotting food. So you become a resident here.
Utaona watu wanaamuka na wanaenda mashambani,
You'll see people wake up and go to the farms.
hata hawachi hata majani ya kupika rangi.
They don't even leave the tea leaves. Okay?
Tena wewe utashangaa tena.
Again, you'll be surprised again.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utakuta miji inaharibika, maana mke amefika mahali amekuwa mwenyeji, si mgeni tena.
That you will see the homes are distracted because the woman has got to a point and feels she's a resident, no longer a visitor here.
Mume naye amefika mahali mgeni huyu hachukuliani naye,
The husband too goes to a point, the visitor, you can't bear with her.
anafanya ya dhuluma, anatamka ya dhuluma.
He does oppression and he utters oppression.
Mgeni hata kama amejikwaa mahali, wenyeji wanasamehe, wanajua huyu ni mgeni, haelewi.
Even if the visitor stumbles somewhere, as a resident, you forgive. You know, this is a visitor not understanding.
Wanamfundisha mji wetu huu, watu hawakai hivi, watu hawatamki hivi.
They teach our home here. People don't stay this way. People don't speak this.
Haleluya!
Hallelujah.
Anamuelezea wenyeji hawa wa mji huu
He tells her, the people in this home normally live this way of life.
huwa wanaishi vipi. Anafundisha mgeni wake huyu mapenzi yake ni yapi,
He teaches the visitor here the will and the likes.
hamunenee ya dhuluma na kumcholea, na anajua ni mgeni haelewi.
He doesn't speak oppression and ridicule her. He knows this is a visitor not understanding.
Utaona nyumba hii
You will see this house
ambayo mwenyeji hadhulumu mgeni, na mgeni naye anafanya ya ugeni.
that the resident doesn't oppress the visitor, and the visitor too does from the foreign land.
Maana mgeni hatukani wenyeji, halaumu wenyeji,
Because a visitor doesn't insult the residents. He doesn't blame the residents.
anatafuta la kujibu wenyeji, maana yeye ni mgeni yeye.
She's seeking something to answer because she's a visitor here.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona mume akitembea huko na huko na kutafutia mgeni atakula nini, atavaa nini.
That's what you see when the husband is going round, seeking for the visitor something to eat and drink.
Utaona Mungu anafanikisha.
You see God prospers.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako, usimdhulumu. Mgeni akaaye pamoja nawe atakuwa kama mzalia kwenu. Mpende kama nafsi yako, kwa maana nanyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mimi ni Bwana Mungu wenu.
And if a stranger sojourn with thee in your land, ye shall not vex him. But the stranger that dwelleth with you shall be unto you as one born among you, and thou shalt love him as thyself. For ye were strangers in the land of Egypt. I am the Lord your God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako,
A visitor, when he dwells with you in your land, you should not oppress her.
usimdhulumu.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukidhulumu mgeni akijuta kule moyoni, kilio cha mgeni Mungu anakisikia haraka.
When you oppress the visitor, then she regrets in the heart. The cry of the visitor, God hears so much.
Hata uone anafunganya anarudi kwao kabla ya siku zake alizopanga aishi na wewe mwenyewe.
Till you see she's packing and going back to their home, God says you've vexed the visitor.
Mungu anasema umedhulumu mgeni. Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo unaoa, ujue unaoa unaleta mgeni ndani ya boma.
That's when you marry, you should know you are bringing a visitor in your home.
Mama vyao umekaribisha mgeni kwa boma.
The mother-in-laws, you've welcomed a visitor.
Ni mashemeji wamekaribisha mgeni kwa boma.
Be the in-laws, you've welcomed the visitor.
Mgeni hadhulumiwi.
A visitor is not oppressed.
Mgeni hadhulumiwi.
A visitor is not oppressed.
Mwenyeji anatafuta kila saa, mgeni wangu huyu atakaje?
As a resident seeks every time, my visitor here, how will he stay?
Neno mgeni, mke ni mgeni.
The word being a visitor, a woman is a visitor.
Ndio ukiona nyumba wewe mume anatesa mke,
That's why you see the house where husband afflicts the woman, ridiculing her every day and insulting her every day.
ni kumfyolea kila siku na kumtukana kila siku, utaona hata kama ana bidii ya kutafuta Mungu hata
You'll see, however he's work harding,
takuwa na bidii nyingi na maarifa mengi ya plus plus,
you'll be diligent to work hard and a lot of the prudence and the plans with you, but you'll see God doesn't work with you.
lakini utaona Mungu afanikiwi. Kama nilivyokupa mfano umwendea jirani na umemtajia neno mgeni,
As I gave you the sample, you go to a visitor, then you mention a visitor unto him.
hata kama ana kitu alikificha mahali atakupa,
Even if he hid something somewhere, he'll give unto you.
maana umesema na mgeni.
Because you've said a visitor has come.
Maana hata yeye naye anajua mgeni kweli
Him too knows a visitor truly. Okay, no.
hushughulikiwa ili asiondoke hapa na sifa mbaya.
Normally is attended to, lest he lives with bad fame.
Nilienda huko, sasa rudi tena miaka yote.
I went to that home. Okay, I'll no longer go back there.
Sikukaribishwa vya mwanya.
I was not welcomed well.
Yale nilitendewa huko mimi sitarudi tena.
What was done unto me there, I'll no longer go there.
Anajua mgeni anafaa kutendewa mema.
He knows a visitor ought to be done to good.
Nawe unatafuta kweli, una bidii za hapa na pale, lakini unapenda wa nyumbani mwako.
And you too, you are seeking truly. You are diligent to work around, but you love your partner.
Huna ghadhabu na yeye, huna uchungu na yeye,
You don't have the bitterness and the wrath to her.
una pendo moyoni,
You have the love in your heart.
unamtakia mema.
You wish her good.
Mgeni wako huyu alale mahali pazuri,
You are visitor here to sleep in a good place, not to go without food.
asilale njaa, aone kweli amekuja mjini kwenye watu wenye upendo.
And feel truly she has come to a home where people are full of love.
Basi njia zako utaona Mungu anafanikisha.
So your ways to God will direct them.
Hata pasipo kitu utaona kunatokea kitu.
Where nothing is, something will come in.
Unamuwazia mgeni wangu huyu kweli kweli nimemkaribisha, lakini hapa anapolala hapa si pema.
You think of this visitor here. Truly I've welcomed her, but where she sleeps here, it's not good for her.
Unamwazia godoro nzuri.
You think of a very good mattress for her.
Ndio mimi niliozwa ndoa,
That's why I was matrimonized,
lakini nikawa sijali mgeni.
but I never cared about the visitor.
Ninamlaza umbu ziko tele Mariakani.
I'm giving a place to sleep where the mosquitoes are full.
Mimi nilizaliwa kwetu, sijajua kulala na neti hata siku moja.
I was born in a place I never knew the mosquito net at all.
Mwili wangu uliumwa na umbu mpaka ukawa umbu proof.
My body was bitten by the mosquitoes till I was colors.
Sasa yeye anasema hapa umbu ziko nyingi, nateseka, sipati usingizi.
Now she says the mosquitoes are many here, I could not sleep well.
Anasema
I say,
ninadhulumu mgeni,
I'm oppressing the visitor here.
sina mzigo naye.
I don't feel the burden towards her.
Maana mimi hata nikikesha kuumwa utaniona nimefura mahali.
Because I too, I was bitten. You don't see me, my body swollen.
Yeye ananiambia angalia, angalia.
She says, look at my body here.
Mimi hata sisikii hizo umbu.
I don't even feel the mosquitoes biting.
Missionary akaniita siku moja, akaniambia, na wewe unajua Rimba,
Missionary called me one day and told me, you guy, do you know Rimba?
mke ni mgeni,
A woman is a visitor.
na hata kama huna kitu,
And even if you don't have anything with you,
lakini uombe Mungu kwa sababu ya mwingine
but to pray to God because of someone else, for her to get peace.
ili apate amani. Wakiomba kitu kwa ajili wapenda mwingine,
When they pray anything, when they ask something because you love someone else, someone else to get peace and prosper and have peace, that matter God will do for you.
mwingine apate kupata amani, afanikiwe, awe na amani, kitu hicho Mungu atafanya. Mungu atafanya mlango.
God will make a way out.
Na alikuwa amepata ripoti.
And here got a report.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, nasikia kwako nyumbani umbu ziko nyingi.
I hear in your home the mosquitoes are many.
Kwani neti ni milioni ngapi?
What does it cost to buy a mosquito net?
Haya, kamuombe Mungu atafanya mlango.
Pray to God, He'll make a way out.
Kweli nikaona ni kweli mimi natesa mwana wa watu.
Truly, I felt I'm afflicting her.
Kule ametoka analazwa ndani ya neti.
Where she came from, she was sleeping in a mosquito net.
Ndio, hata kama mimi nimezoea sitakohoa kwa sababu ya umbu zimeniuma.
Fine, even if I'm used to, I won't cough because the mosquitoes have bitten me.
Lakini huyu ni mgeni.
But this is a visitor.
Nikaambiwa aende ukaombe, Mungu atafanya mlango.
I was told, go and pray. God will make a way out.
Sasa kumaliza wiki nyingi nikapata neti.
I didn't stay for weeks, I got one.
Mlango ukafanyika huo.
A door opened up.
Nikawa na mzigo kule moyoni, mbona natesa mwana wa watu?
I was feeling the burden. Why am I afflicting her?
Mbona natesa mgeni wangu huyu?
I'm afflicting my visitor here.
Mimi nami nikapona baadaye.
I was healed later.
Leo hata nikisikia oh imenigusa nasikia ni umbu hiyo.
Today, whenever I feel the mosquito biting me, I throw it away.
Maana damu zangu zilikuwa ni damu za laana.
Because my blood was of a curse.
Lakini kwa mafundisho ya baba missionary
But by the teachings of Father Missionary,
zikapona damu hizo za makaswende.
all that blood was healed of the syphilis.
Leo hata ikitua kidogo nasikia umbu ndio hiyo.
Today, however it bites me, I feel.
Nilikuwa mimi mwili wangu haujui umbu inauma.
My body never knew anything to do with a mosquito.
Amen.
Amen.
Mke ni mgeni.
A woman is a visitor.
Na wewe mgeni nao ujue mgeni.
And you too are a visitor.
Ndio sasa mlume wangu huyu hata anishughulikii, sijui nini, hajui kwaliwa nini.
That's why you say, my husband here, he doesn't take care of me. I don't know what is his. He doesn't know what is eaten.
Wewe ni mgeni pale ulipo.
You are a visitor.
Haleluya.
Hallelujah.
Mgeni hasengenyi wenyeji.
A visitor doesn't gossip the residents here.
Achukii wenyeji.
She doesn't hear the residents.
Haya, uko pale huna amani na mama vyaa.
Now you are there, you don't have peace with the mother-in-law.
Waweza amua uamuke na usiongee naye, na yeye ndiye mwenyeji.
You can decide, wake up and not talk to her.
Waweza amua unyamaze siku nzima.
You can decide to be silent the whole day.
Na wewe mgeni wewe.
And you are a visitor in that case.
Tena wataka uhudumiwe, utafutiwe vya ndani ambavyo vimefichwa.
Again, you want to be attended to and be given the hidden stuff.
Wachagua siku za kucheka na siku za kufurahi, unafanya kuzitaka.
You are choosing the day to be happy. You are choosing the days.
Haya, mgeni huyu wa leo anaweza kuamua mimi sitasalimia mama vya au watu wa
Now, this visitor here, today she can decide, I won't greet the mother-in-law today. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Mgeni waamuka akasema wenyewe, haya mle mkaje?
A visitor normally wakes up and says, anyone here? Morning unto you.
Nani mgeni?
Okay, who are you?
Hata angojee aambiwe mmeamkaje.
She doesn't wait to be told the morning.
Wenyewe huko
You wake up and say, morning here.
mmeamkaje? Salama salama.
Morning unto you, we are good. Okay, this is a visitor.
Mgeni hata unabisha wewe, sisi bado tuko ndani.
You are knocking before we wake up.
Haleluya.
Hallelujah.
Mgeni hata kama amelazwa mahali hapajakuwa pema,
A visitor, even if he's sleeping in a poor place, in their home, she was sleeping in maybe a 12-inch mattress.
huko kwao alikuwa na la godoro la inchi 12, hapa ni la inchi 4 au 3.
Maybe here it's 4-inch mattress or 3-inch mattress.
Hata akilala hivi mbavu zimeshika mbao.
When she sleeps this way, the ribs are aching.
Akiamka asubuhi ana furaha.
When she wakes up in the morning, she is very happy.
Hata wenyeji wakimuuliza, ehe, umelalaje?
When people ask, how did you sleep?
Anasema, nashukuru.
She says, I'm so grateful.
Kwanza huu mji wenu umebarikiwa.
In fact, your home is so blessed.
Umebarikiwa mji wetu.
So our home is blessed, yes.
Huo usingizi nimelala leo, sijaulala tangu nizaliwe.
How I've slept soundly, I'll never slept before I was born.
Wenyeji wanawaza na huyu kagodoro kale ambako sisi wenyewe ukilalia mbavu zinauma.
So the residents think of this person, such a small mattress there that normally we sleep on and ache our ribs. She doesn't murmur.
Hanunguniki, mmelaza mahali pabovu.
You slept me in a bad place.
Wewe ni mlume gani wewe?
Which type of husband are you? Okay.
Unafyolea wenyeji.
You ridicule the residents.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafanana kama amelala kwa siponji ya inchi 10
It sounds like you've slept in a very thick place.
na inchi 12 hazikosekani, ya inchi 8 iko.
12-inch mattress. Maybe 8-inch.
Hayo umelalaje?
Now, how did you sleep?
Nashukuru.
I'm so grateful.
Kweli hakupata usingizi, lakini mgeni halaumu, hanunguniki.
Truly, she never slept well. But a visitor doesn't murmur or blame. You'll see, truly she's saying that way, but
Utaona kweli anasema hivyo, lakini pale ambapo tumemkaribisha pale si pema,
where we've welcomed her, it's not right for her.
kwa sababu hulaumu wenyeji, hufunui aibu zao.
Because you don't blame the residents, you don't bring out their shame.
Maana unaponungunika na kulaumu na kufyoa, unaleta wazi manyonge yao kwa watu.
Because whenever you murmur and speak ill, you bring to the surface their weaknesses.
Ukienda kwa kwenu, kwa mama yako, ukikaa na majirani,
When you stay with the neighbors or your home back, I came to this home, but may God help me.
mimi nilikuja mji huu lakini Mungu anisaidie. Sasa wao wakisikia unawanena wenyeji kule na kule na mgeni huyu,
So when they hear you talking that way, and this visitor here,
haleluya,
hallelujah.
haya ndio atalala hapo, aamue atakaloliamua.
Now that's when you'll sleep there all the days and decide whatever she wants to decide.
Utaona wanaondolewa ule mzigo wa kushughulikia,
You will see they are denied the burden to fill you
maana unafunua manyonge ya wenyeji.
because you are revealing all the shame of the residents.
Lakini ukaolewa alafu ukaendako uwe mgeni miaka yote, hata una wazukulu lakini wewe ni mgeni kwa mumeo na kwa mama vyao wewe ni mgeni, hata akufyolee hata akunenee yapi.
But should you be married, then just be a visitor all the years. You'll have the grandchildren, but you are a visitor to your husband. And the mother-in-law, you are a visitor. For her to speak ill unto you and speak whatever she wants to you.
Ndio Rebeka akaambiwa, unaolewa dada yetu, enda ukapende watu huko, maana yake ukawe mgeni.
That's why Rebecca was told, you are married our sister. Go and love people there. The meaning is be a visitor.
Mgeni kila saa anapenda, hajui kuchukia, hajui kulaumu, hajui kunung'unika wenyeji.
A visitor loves every time. Doesn't know to hate and blame. She doesn't know to murmur against the residents.
Yeye ni wa upendo sana, na utaona anarithi baraka mji ule,
He loves all days. And you'll say, you are inheriting the blessings in that home
maana mwenyeji anaposhughulika kwa ajili ya mgeni, Mungu atafanikisha mji.
because whenever the residence is taking place, God will prosper you.
Lakini umeolewa wewe, unajua wachawi ni akina nani,
But you're married, you know the wizards in that home.
tayari umeolewa mji huo, unajua baba vyani mubaya, mama vyani mubaya.
Already you're married in that home. You know the father-in-law is bad, the mother-in-law is bad. Okay.
Mgeni gani huyu?
Which type of a visitor is this?
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona unafichiwa mema huko.
You'll see good things are hidden from you.
Unaweza amka hata huna salamu kwa wenyeji.
You can wake up. You don't even greet the residents.
Waweza chagua leo mimi
You can choose today,
hawatasikia sauti yangu.
they won't hear my voice.
Haya, wasisikie.
Okay, let them not hear.
Na wewe ndiwe mgeni, utalala njaa kweli hapo, maana watapaondoka bila kuaga.
And you are the visitor there. You will go without food truly here. Because they live without beating farewell.
Abaye si ameamuka amekaa na wenyeji.
She has woken up and staying with the residency.
Tena wewe ndio utasema mlume anaondoka hata haagi.
Again, you'll say, my husband is going.
Kwa nini?
He doesn't even say bye.
Kwani ulikuwa mahali pa kuaga?
Were you in a place to be told I'm leaving?
Na wewe umeamuka umenuna, wenyeji huna amani nao.
And you've decided to mama. You don't have peace with the residents.
Sasa waambiwe naenda huku kama nani?
Now to be told I'm going this side.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mkitaka baraka miaka yote katika maisha ya ndoa, mke uwe mgeni.
That's why when you want blessings, all the years in marriage life, as a woman, be a visitor.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwe mgeni kweli.
Be a visitor there.
Mgeni halaumu wenyeji.
A visitor doesn't blame.
Nawe mume ukitaka baraka kila saa,
You too, as a husband, if you want blessings every time, a visitor is not oppressed and never made to stay without food, even if you've nothing with you.
mgeni hatesi, hafanyiwi dhuluma, halazwi njaa, hata kama huna kitu. Mgeni amekuja nyumbani, unaenda hata kopa, lengo mgeni ashibe.
A visitors come home, you'll go and borrow. The idea, the visitor to be filled.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mgeni unamwacha yeye ndiye atafute, ajue mwana atakula nini, ajue leo kutaliwa nini.
But a visitor, you let her sick and know what the child will eat, and know today what will we eat.
Wewe mwenyeji ukiamka umeingiza suruali unaenda tena.
Yourself, when you wake up, just the hands in the pockets.
Wewe nao ukija unauliza huyo mgeni, mmepika nini leo hapa?
Then when you come, you're asking the visitor, what have you cooked today? Okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe mwenyeji mulume tena unakuja uliza mgeni leo mumepika nini mchana, na umeondoka huku acha mfuko wa unga.
You as a husband, again you come and ask a visitor, today what have you cooked daytime? And you left without leaving behind the packet of flour.
Mwenyeji gani wewe unatesa mgeni?
Which type of a husband are you?
Mgeni ushughulikiwa, yeye mgeni ndiye ashughulike.
A visitor is attended to, then you are seeking from her today.
Ndio mtaona miji haina baraka.
That's you see the homes have no blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndio mambo yako hapa Giriamani kwetu hapa na Afrika yetu hii.
And these are things happening in our Giriama land and our African nation here.
Utaona wamama wana tabu.
You see the women are suffering.
Yeye ndiye aende sokoni, ajue kalamu ya mwana iko wapi, mwana kitabu kitatoka wapi, mchana watakula nini.
She's the one to go to the market and know where the pen for the child will come from, where the book will come from for the child. Daytime, what will they eat?
Mzee yeye ni kuzunguka huko,
The man is just moving around.
anasema mji ni wako, mimi kazi yangu ni kuangalia mambo mengine.
He says, the home is yours. My work is to look upon some stuff outside here.
Hata wamegawanya mashughuli hapo ndani ya mji.
So they've divided and shared the duties at home.
Mgeni ukaugawanyiwa mashughuli.
A visitor, is he normally given or dedicated the duties?
Amen.
Amen.
Una mke ana kibarua, hata huwazi mfuko wangu utakutoka wapi.
You have a woman working. You don't even think where to get the packet of flour.
Umemwacha huyo mgeni ashughulike yeye, ajue mchana kutaliwa nini, ajue jioni kutaliwa nini.
You've left the visitor to take care and know what will be eaten daytime and know what will be eaten in the evening.
Huyo mgeni ndiye anakesha kuwaza.
The visitor is thinking.
Mgeni haachi akeshe kuwaza, anawaziwa na wenyeji.
A visitor is not given time to brainstorm. You think of her.
Ndio wanawaza, mgeni wangu huyu asubuhi tukiamka atapata wapi pakiti ya maziwa?
That's why they think my visitor here, in the morning when we wake Where will she get the packet of milk?
Mgeni haachi akawaza yeye.
A visitor is not given room to brainstorm.
Ndio maana mtaona miji inakuwa haina baraka.
Thus you see the homes have no blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Utasema mimi sijui nilirogwa na nani, maana unadhulumu mgeni.
You will say, I don't know who bewitched me. Because you're oppressing the visitor.
Amen.
Amen.
Unadhulumu mgeni kwa nini?
You're oppressing the visitor.
Ndio nimewaambia leo sina maneno mengi.
Because I've told you today, I have nothing much to say.
Unaoa ujue unaleta mgeni kwa boma.
You're marrying, you should know you are bringing a visitor in your home.
Mgeni hadhulumiwi, hateswi, hatukanwi.
A visitor is not oppressed, and not afflicted, and not insulted, because this is a visitor.
Maana ni mgeni, anawaziwa talala wapi, chakula nini.
You think of her. Where will she sleep? And what will she eat?
Basi ukapenda mgeni miaka yote,
So should you love the visitor all the years?
unaishi naye kama ndugu yako.
You live with her as your own sister.
Haleluya, kama ndugu yako.
Hallelujah. Like your own sister.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema umpende.
He says, love him.
Neno pendo alihesabu mabaya,
The word love doesn't count evil.
linafurahi pamoja nao wanaofurahi.
It rejoices together with those who rejoice.
Umpende kama mzalia,
You love like one born among you,
kama Mungu alivyotupenda sisi.
as God loved us too.
Pendo, watu wameoana alafu wapendane, wakichukuliana kama ndugu.
Love. People have married each other, then bearing it with each other as brotherhood.
Haleluya.
Hallelujah.
Waliozaliwa pamoja,
Who are born together.
kila mmoja anatambua huyu ni mgeni wangu,
Everyone recognize this is my visitor
anamuwazia mema, talala vipi, atakaa vipi, atakula nini,
and thinks good of him or her. How will you sleep? What will you eat?
anasamehe kule moyoni, maana pendo alihesabu mabaya.
He forgives in the heart because love doesn't count evil.
Pendo huvumilia yote,
Love perseveres with all.
upendo hauchoki.
Love is never tired.
Uchoke na mgeni, hata huyu usikie umechoka naye, upendo unavumilia.
You be tired with the visitor and feeling you are tired. Love perseveres.
Ndio anasema umpende kama Mungu naye alivyo.
That's why it says you love as God too loved you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaendelea kula mema, maana umgeni pale,
You'll continue eating good things because you are a visitor here.
na wewe nao uliye mwenyeji mume, kila saa unajihadhari, mgeni wangu huyu akae kwa amani.
And you too as a husband, every time you are cautious, my visitor here, to stay in peace.
Neno pendo,
The word love,
wanaoana alafu wakae kwa kupendana,
those marrying each other and stay in love.
kila mmoja anajihadhari
Everybody cautious
anene ya kumfaa mwingine,
to speak something to edify someone else, to speak something to edify the partner,
anene ya kumjenga mwingine, anene ya kumfaa mwingine, ya kumjenga mwingine.
and speak something to edify the partner.
Utaona Mungu anachukua kiti anaweka katika nyumba hiyo.
You will see God brings a seat in this house.
Na hata wajapoanza kwa maisha kwa unyonge,
Though you start in the lowest level in life, you will see the glory of God in this home.
utakujaona utukufu wa Mungu unaonekana. Maana kuna watu wapendanao, wanaohesabiana bora,
Because there are people who love one another, who esteem each other better,
wanaojitunza kila mmoja asiwe na neno la kumdhulumu mwingine.
who are observant every time, not to have something to oppress the other partner.
Mgeni anajihadhari, mwenyeji naye anajihadhari.
Our visitor is cautious. The resident too is cautious.
Kwa upendo huo na kuchukuliana mizigo huko na kuvumiliana huko na kupendana huko, hapo ndipo Mungu anafanya makao.
With that love and bearing with each other that way, and persevering with each other that way, and loving the other that way, that's where God comes and dwells in.
Wajapoanza kitu kwa unyonge, lakini kwa sababu wanapendana,
Though they start something so minor, but because they love one another here,
hakuna anayedhulumu mwenzake.
none oppressing the other, you'll see tomorrow it becomes a mega business.
Utaona kesho imekuwa biashara kubwa. Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Maana Mungu ni pendo.
Because God is love.
Tusomee Wakolosai.
Read for us Colossians.
Mungu ni pendo.
God is love.
Mungu ni pendo.
God is love.
Kwa hivyo unaolewa ukawe mgeni,
So, you are married, be a visitor.
na unaoa ujue umekaribisha mgeni kwa
And you marry, you should know you are welcoming a visitor.
Haleluya.
Hallelujah.
Mgeni anawaziwa mema, anashughulikiwa.
A visitor. You think good of her and you attend to her.
Utaona kwa sababu una upendo
You'll see because you have love with you
na unawaza kutendea mema mgeni huyo, utaona uombalo Mungu anafanikisha.
and you think of doing good to this visitor. You see what you pray, God fulfills.
Maana kila saa una mzigo kama mume, mgeni wangu huyu,
Because every time you have a burden as a husband, my partner here,
kuvaa anakovaa siku ule,
the way she's dressing is not neat as such.
na kula anakokula siku ule.
And the way she eats is not perfect for her.
Una mzigo naye
You have a burden towards her.
kila saa, una mzigo naye, utaona Mungu anafungua milango,
Every time you feel a burden to her, you'll see God opening the gates.
maana Mungu ni pendo,
Because God is love.
na anasema mahali pengine hakuna aliyemuona Mungu hata siku moja.
And he says in one area, there's no one who saw God one single day.
Tukipendana Mungu anakaa pamoja.
When we love ourselves, God abides with us.
Mahali watu wawili wako wanapendana,
Where two people are and loving one another,
hakuna anayedhulumu mwenzake.
there's none oppressing the other.
Kila mmoja anapima nalo mtamkia mwenzake, je, la kumjenga?
Everybody weighing the word to utter out.
Mahali hapo utaona mema yanatokezea, maana Mungu ndiye atafanya kazi.
In that area, you will see good things happen. Because it is God who will work.
Kwa hivyo unaolewa dada yetu, enda ukawe mgeni, kawe mgeni, hata uletewe maneno ya fitina na majirani.
So you are married, our sister. Go and be a visitor. Be a visitor. Even if discord is brought unto you by the neighbors, so you are married here, but you should know
Basi hapo umeolewa, hapo ujue kuna wifi hapo, kuna shemegi hapo.
there's a sister-in-law here, a brother-in-law here.
Ujihadhari naye, huyo anakutia chuki.
Be cautious with her. This one is getting you to hatred.
Hajakutendea mabaya, lakini tayari umuone ni adui.
He has not done evil unto you, but already you feel he's an enemy to me.
Sasa mtu ambaye umetahadharishwa naye,
So one whom you are made to be cautious to,
hata anakunenea mema utaona ni mabaya,
however he speaks good, you feel he's a bad person.
hata ni la kusamehe utasamehe, niliambiwa mimi, nilijua tayari.
There's something to forgive, but you'll say, I knew this early.
Maana umepokea chuki,
Because you've received and embraced hatred.
na penye chuki ndio huondokesha fitina, fitina.
And hatred brings strife.
Lakini penye kupendana kuna kufunika na manyonge, kuna funika.
But where love is, you accommodate each other the weaknesses.
Kwa hivyo usiende kuolewa ukapokea fitina za majirani.
So don't go be married and receive all the discord from around.
Mji huo umeolewa huo, basi ujihadhari sana.
That home you are married, be cautious.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanakufundisha uwe mgeni mubaya,
They are teaching you to be a bad visitor.
uchukie wenyeji.
Hate the residents.
Wakolosai
Colossians 3,
3:18, 19.
18, 19.
Ninyi wake watiini waume zenu kama impendezayo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Wives, submit yourselves unto your own husbands as it is fit in the Lord. Husbands, love your wives and be not bitter against them.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuta mume
You can find a husband.
ana uchungu na wa nyumbani mwake, hata anaweza ondoka, hata haagi naenda.
He is bitter to the wife. He can even live without saying bye.
Haya, wameondoka huku aga waenda wapi?
Now you are living without saying bye.
Huku nyuma kuje wageni, hata waulize mzee yuko wapi, hata sijui,
Behind visitors to come. And ask, where is the husband here? We don't know.
ametoka hajaniambia anaenda wapi.
He just left without telling me where he's going to.
Hata hao wageni watashangaa,
This visitor will be surprised here.
mzee ameondoka hata hagi mama haga.
So he has just gone away freely.
Haleluya.
Hallelujah.
Watajua huu mji iko maneno,
They'll know there's something wrong in this home because he is bitter.
maana ana uchungu naye. Mwenyeji uwe na uchungu na mgeni,
The resident to be bitter to the visitor.
hata huna umeamkaje,
You don't even say morning to you.
mgeni wangu umeamkaje, hata uondoke bila kuaga, ni uchungu huo.
My visitor, morning unto you. You live without bidding farewell. That is bitterness.
Hapa mahali patakuwa makao ya shetani.
In this area, the devil will dwell in.
Lakini mkipendana na kuhesabiana bora, mke ashike jukumu lake kutii, kutia amani,
But should you love one another and esteeming each other worthy, the wife to take her duty to be submissive and bringing peace.
kutia amani.
And bringing peace here.
Mume naye ashike jukumu kupenda.
The husband too to be on duty to love.
Mahali penye kupendana,
Where people love one another,
Mungu hufanya njia na hubariki watu hao, hata wajapoanza maisha manyonge,
God makes a way and he blesses these people. Though they start from a very lowest level, tomorrow will come and see blessings here.
kesho utakujaona baraka hapa. Maana kuna watu wapendanao,
Because there are people who love one another,
wasio na uchungu na mwingine, wanaohesabiana bora.
who are not bitter to each other, who esteem each other worthy.
Mke ni mgeni, ameshika kutii wenyeji.
The wife is a visitor. She's going ahead obeying the residents.
Mwenyeji wake huyu mume, bidii yake ni kumpendeza mgeni wa mwenyeji wangu huyu.
The husband here, his diligence is to please the visitor here.
Mwenyeji naye anapenda mgeni wake,
The resident too loves the partner, the visitor.
ana mawazo ya kumfaa, ataishi vipi?
He's thinking of benefiting her. How will she live?
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona mkiwaza tulime shamba, Mungu anafanikisha.
You will see when you think of farming, it prospers.
Lolote muwazalo utaona Mungu anafanikisha.
Whatever you think, God is together with you.
Mahali penye watu wapendanao,
Where people love one another and forgiving one another.
wenye kusameheana, haleluya, wanaohesabiana bora.
Hallelujah. Who esteem each other worthy.
Lakini ufikie kuwa na uchungu, ndugu dada,
But you get to a point and feel bitter. A brother or sister,
hata ni jioni unajifanya umekuwa mgonjwa, hata mume awashe jiko mwenyewe.
be it in the evening, you pretend you are ill. The husband to go ahead and prepare the jiko himself.
Ni uchungu huo,
That is bitterness.
na si kwamba mgonjwa.
And not that you are sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Unalipiza kisasi,
You are paying evil and vengeance.
maana asubuhi hukutamkiwa ya kufaa.
Because in the morning you are not edified in the utterances.
Mgeni hajui kukwazika,
A visitor doesn't know being offended.
hata akafyolewa ni mgeni yeye.
Even if it's ridiculous, this is a visitor.
Wenyeji wanajua mapanga yako wapi na masururu yako wapi.
The residents know where the swords are and where all the items are.
Haya ni tete na wenyeji.
Now I argue with them. No, she keeps quiet.
Yeye ananyamaza.
The Bible says,
Kinasema jawabu la upole hutuliza hasira.
a polite response cools down the wrath.
Mungu anasema hivyo katika Biblia.
God says in the Bible, a polite response cools down the wrath.
Jawabu la upole hutuliza hasira. Jawabu la upole.
A polite response.
Amenenewa ya ukali,
Harshness has been spoken unto her and insults, but she seeks a polite word
ya matukano, lakini yeye anatafuta la upole litageuza hasira.
to change the wrath.
Hata kama mwenyeji amekuja juu,
Even if he's so harsh, the bitterness is so pronounced in him, but as a visitor has the response, forgive me, dear.
uchungu umemwingia, lakini mgeni anajawabu, nisameheni jamani, samehe.
Forgive.
Bali utamuka msamehe.
What I uttered is wrong, forgive me.
Mgeni lake nisameheni.
A visitor is ever sorry.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini umetamkiwa lisilo la kufaa, wewe nawe unatamka la kuumiza.
But you've been told something not benefiting. You too, you injure him back. Okay.
Sasa utaona mahali hapo hakuna mema yatakuja.
Now you see, in this area, nothing good will come here.
Badala ya amani ni vita
Instead of peace, it will be battles.
na ngumi na kutukanana.
And wrestling and feasting and insulting each other.
Lakini huyu anadhulumu, wewe watafuta la upole wanena, maana watambua mimi ni mgeni, una upendo, una utiifu.
But this one is oppressing. You seek the polite word and utter back because he recognizes I'm a visitor, you obedient.
Mungu atafanya kazi.
God will do the work here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona Mungu haonekani katika njia za wewe.
That's why you see God is never seen in many people's ways.
Oh, mimi nafanya kazi, matajiri hawalipi.
I'm working, and the bosses doesn't pay me. Okay.
Amezuiliwa,
He has been withheld.
maana ukapewa haki yako na hupendi mgeni huko,
Because should you be given your right and you don't love the visitor here,
Mungu anajua utaenda porini.
God knows you'll go to the bush.
Ndio utaona leo unapewa shilingi leo 500, kesho mshahara umeisha.
That's why today you are given this amount of shilling, today 500 shilling, tomorrow the salary is finished up. Okay.
Hata utafanya cha maana.
You want to even do something solid.
Maana hapa ndani hapa una mawazo hata angalau mgeni huyu alale mahali pazuri.
Because in you, you don't think of this visitor to sleep in a good place.
Una chuki naye, huna upendo naye, una uchungu naye.
You hate and bitter to her. You don't love her. You are bitter to her.
Sasa ufanikiwe hata ufanye ya maendeleo.
So, to prosper and do progress.
Maana mume anapofanya maendeleo anafanyia mkewe,
Because whenever the husband does the progress, it's meant for the wife.
na hapa moyoni hayumo, una uchungu naye.
And in your heart, she's not in you.
Sasa ufanikiwe ukafae nani?
So to prosper in your stuff and benefit who?
Lakini mkipendana na kuhesabiana bora, hata kama hakuna mema, mema yatakuwa.
But should you love one another and esteem the other better? Even if nothing good is, something good will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja anachagua la kujibu mwenzake.
Everybody, selective in the utterances.
Huo ndio upendo.
That is the love.
Amen.
Amen.
Huo ndio upendo.
That is the love.
Kwa hivyo mnaoana, dada kawe mgeni, ukajifunza kuwa mgeni miaka yote maisha yako,
So you are marrying each other. Sister, be a visitor. Learn to be a visitor all the years.
utarithi mema.
You'll inherit good things.
Ndugu nawe ukajifunza
Brother, to learn
kujua huyu ni mgeni, huyu mgeni hadhulumiwi, hatesi,
to know this is a visitor. A visitor is not vexed or oppressed.
anawaziwa mema kila saa.
You think good of her every time.
Hata mgeni amekosea,
However, the visitor is wrong.
wenyeji hawamkemei, wanafundi,
Residents, don't rebuke her. You say, don't get there, okay?
usiingie pale, pale hapaingiliwi.
We don't access that area.
Hanenewi kwa kumfedhehesha, kwa kumfanya si kitu.
You don't speak to her to dismay her and making her nothing before you.
Lakini Giriamani hapa tulifundishwa mke ni kutukanwa.
But in our Giriama land, we were taught you need to insult your wife.
Mke gani wewe?
Which type of a woman are you?
Una maana ati ndio atakuheshimu, ndio atakuogopa, ndio utaonekana wewe ni mwanaume.
You are nothing to me. So that way she'll honor you, that way she'll fear you. And be sound to be a man, sir.
Ndio Mungu anahama miji mingi.
That's why God is vacating from so many homes.
Mke unamfedhesha kila saa, wewe ni mjinga.
A woman you dismay every time.
Ndio babu zetu alitufundisha hivyo.
That's how our great, great fathers taught us.
Mke anenewi kwa pole tu.
You don't need to be polite to your woman.
Jinga, mke gani wewe?
Stupid and worthless.
Nasema ndio atafanya mabaya, ndio atakuwa.
No, they say they can't go to evil.
Unamunyima mgeni haki yake.
You deny the visitor her rights.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona baraka, utaona.
You don't see blessings.
Kwa hivyo narudi hapo hapo.
So I go back to the same place.
Unaolewa, enda ukawe mgeni miaka yote, miaka yote.
You are married, be a visitor all the years.
Na unaoa, kapende mgeni huyo.
And you marry, love this visitor.
Umuwazie mema kila siku.
And think good of her every time.
Huna kibarua, Mungu atafanya kibarua.
No work, God will make a way for the job.
Mtawaza pamoja, tufanye biashara hii na hii na hii, kwa sababu mnapendana.
We'll think together and do this business and this business because you love one another.
Hakuna mwenye uchungu na mwingine.
There's no one who is bitter to the other.
Kila mmoja anashika jukumu lake kutii na kupenda.
Everybody is on duty to be submissive and love.
Utaona Mungu anafanya mlango.
You will see God making a way out.
Maana mahali penye amani, palipo na kupendana na kuhesabiana bora, hapo ndio Mungu anaweka makao.
Because where peace is, and people love one another and esteeming each other better, that's where God comes and stays.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Rebeka akaambiwa na ndugu zake, unaolewa dada yetu, kapende watu huko, usiwachukie.
That's what Rebecca was told by her siblings. You are married, our sister. Go and love people that don't hate them.
Amen.
Amen.
Utawatawala huko, kawapende huko.
You will rule them. Go there and love them.
Tusomee Mwanzo huyo
Read for us Genesis.
24:60.
Genesis 24:60.
Wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa wao wawachukiao.
And they blessed Rebekah and said unto her, Thou art our sister, be thou the mother of thousands of millions, and let thy seed possess the gate of them which hate them.
Ni ndugu zake Rebeka hawa
These are the siblings to Rebekah.
wanamwambia, ndugu yetu wewe ukawe mama wa 10,000
They tell her, you are our sister. Be a mother of thousands and millions.
tena mara elfu nyingi, na kizazi
Again, many, many thousands. And your seed, your seed,
chako wakaurithi mlango wa hao wanaowachukia.
to possess the gate of those which hate them.
Maana yake ukapende watu wanao
The meaning is, you love people there. Your children,
mujifunze kupenda watu.
you learn to love people.
Lakini umeolewa mahali alafu ukazue chuki huko.
But you are married somewhere, then you bring in hatred here.
Mama vya gani huyu?
Which type of a mother-in-law is this?
Na ni shemegi gani huyu?
And which type of an in-law is this?
Hata wao wakuchukie, wakubandike kila jina ovu, wewe wapende.
Till they hate you. Even if they name you all ill names, you go ahead and love them.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe wapende.
You go ahead and love them.
Mgeni hachukii wenyeji.
A visitor doesn't hate the residents.
Wakuite wewe ni mke gani?
To call you worthless, you go ahead and love them.
Wewe wapende. Wewe wapende.
You go ahead and love them.
Pendo huvumilia, alilipizi mabaya.
Love perseveres. It doesn't pay back evil.
Alikufyolea jana.
He ridiculed unto you yesterday.
Mke gani wewe una maana?
Which type of a woman are you?
Kula vya ndugu yetu tu, kula vya ndugu yetu.
Just eating our own.
Tena kesho asubuhi ndiye huyo hodi, yale ya jana ameyasahau.
Again, tomorrow is here, knocking. He has forgotten what he did yesterday.
Wewe nao uwe na kusamehe.
You to be forgiving.
Ukimsikia hodi, mwambie karibu.
When you hear anyone knocking, tell him welcome.
Karibu, mtengenezee chai.
Welcome, you make tea for him.
Uwe mtu wa kusamehe na kwa kinasema utawatawala watu hao.
Be one who forgives. The Bible says, you shall rule them.
Haleluya!
Hallelujah.
Utarithi.
You will inherit.
Hawa watadidimia, wewe utakuwa na mema huko.
They'll go down, you will have good things with you.
Utakuwa na maendeleo kupita hao wenyeji.
You will have the developments more than them.
Utakuwa na mema kuliko hao wenyeji.
You will have good things more than the residents.
Maana ndani mwako huna chuki,
Because in you, you don't have the hatred with you.
unapenda watu.
You love people.
Na Mungu ni pendo.
And God is love.
Amen.
Amen.
Uzao wako wa urithi wa hao wanaowachukia.
Your generation to inherit those who hate them.
Mtu akuchukia wewe mpende.
One who hates you, go ahead and love him.
Wewe mpende tu.
You just love.
Utasitawi, utasitawi.
You will be established.
Yeye atazidi kudidimia.
He'll go ahead being languished.
Ili chuki yake iwe kamili.
For his hatred to be perfect and full.
Ndio wakamwamuru Rebeka ndugu yao,
That's why they commanded Rebecca here.
enda huko upende watu, wewe na watoto wako
Go there and love people. You with your children
utarithi mema.
will inherit good things there.
Utakuwa na manyumba mazuri
You will have very good houses
wasivyo navyo wao.
that they don't have.
Utakuwa na biashara kubwa kubwa wasivyo walivyo wao, maana wewe huwalipizi mabaya.
You will have mega businesses which they don't have, because you don't pay back evil unto them.
Haleluya!
Hallelujah.
Wajapo kufyolea, wewe unachagua ya heshima, unawanenea.
Though they ridicule unto you, you are selective in an honorable way to answer them.
Wajapo kunenea ya dharau, wewe unawanenea ya kuwaheshimu na kuwa.
Though they despise you, you speak something honorable unto them.
Mungu anasema uzao wako watorithi mema, utakuwa na mema ambayo wao hawana hayo,
God says, your generation will inherit good things. Will have good things which they don't have, because you are a good visitor.
maana umgeni mzuri. Haleluya!
Hallelujah.
Mgeni saa yote, mgeni hachukii wenyeji, na mwenyeji ukitaka kufaulu usidhulumu mgeni, umpende, tendee mema, muwazie mema.
You are a visitor every time. A visitor doesn't hate the residents. And as a resident, when you want to succeed, don't oppress the visitor. You love her and do good unto her and think good of her.
Lakini unaishi na mke huku na mpango ya kando huko na huko.
But to live with a woman and having affairs out of marriage, okay, no.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ni chuki.
That is hatred.
Mungu hatafanya kazi.
God won't work here.
Utaishi mtu wa plus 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 plus.
You live one with many plans.
Unayefanana ungekuwa na maendeleo, lakini utaona hata watu washangae na hali ya huyu ni ya kuwa awe na maendeleo, lakini hamna.
You sound like you would have had the developments, but nothing happens. Till people are surprised with you. He ought to have the progress, but he doesn't have.
Maana Mungu hayuko pamoja na wewe, unaenda kwa akili zako.
Because God is not together with you. You go by your own understanding.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo mnaoana,
So you marry each other.
mke ukawe mgeni.
As a woman be a visitor,
Mgeni ni kupenda saa yote,
a visitor is loved every time.
na ndugu naye usidhulumu mgeni, mkapendane, mhesabiane bora,
And brother too, don't oppress the visitor. Love one another. Esteem each other better.
kila mmoja na mwenzake.
Everybody and his colleague.
Mungu wetu wa Abraham, Isaka na Yakobo, na Mungu wa baba yetu mwanzilishi ataweka kiti nyumbani mwenu,
God, our God, of Abraham, Isaac, and Jacob, and God of our founder father, will bring a seat in your home.
na msiogope hata mkaanza maisha ya chini,
And don't fear, however start life in the lowest level.
lakini penye pendo Mungu anaweka kiti pale, na hata katika hali duni mnayoanza Mungu atawainua, kesho mtakuwa na Mungu.
But where love is, God brings a seat here. And even if in the lowest level, God will exalt you tomorrow.
Usiolewe ukasema mbona hakuna hiki, mbona hakuna hiki, hakuna hiki.
Don't be married and say, why are we lacking this and this and this?
Ilikuwa viletwe, nani atavitunza?
Who was to bring them and be kept by who?
Wa kuvitunza ni wewe vile vyema. Sasa nyumba nzuri iweko, ni nani ataitunza?
You are the one to keep the good things now. A good house to be there. Who will keep it?
Sasa wewe umekuja, hiyo nzuri itakuja sasa, maana wa kuitunza amekuja.
Now you've come, the good one will come then. Because there's someone to keep it.
Haleluya! Wa kuipiga deki amekuja.
Hallelujah. One to mop is there.
Ilikuwa haiji, maana itatunzwa na nani?
It could not be brought because who was to keep it?
Kwa hivyo muwe watu wa kuvumiliana na kungojana.
So be people who persevere with each other and waiting for each other.
Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
God of peace will be together with you.
Kwa hivyo kwa hayo machache tutaenda kwa meza ya sheria.
For those few remarks, we'll go down to the table of justice.
Hiyo ni ya sheria sasa,
That is meant for the authorities.
ili twende kwa harusi mapema.
Then we go to the venue early.
Nashukuru mvua zimepumzisha,
We are grateful the rains have stopped.
jua si kali.
The sun is not hot.
Meza hii mahali hapa hapana maneno mengi.
This table, we don't have much to do here.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapa mahali hapana maneno mengi.
We don't have much to do here.
Mengi yalikuwa ni hayo huko juu.
Much was conducted up there on the pulpit.
Hapa ni pa kuitimiza sheria.
We just fulfill the law here.
Sheria ya nchi kwamba hawa
The law of the land that truly these people,
kando na kanisa
besides the church, again,
tena walienda kwa hiari
they went to marriage willingly without being forced.
bila kulazimishwa. Tusomee Mwanzo, Mathayo 15, 19:5.
Read for us Genesis, Matthew 19, 15, 19:5.
Kuna lingine hapo pia
There's another one here too.
kabla hatujawasainisha.
Before we make them sign.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
And said, for this cause shall a man leave father and mother and shall cleave to his wife, and they twain shall be one flesh.
Amen.
Amen.
Mtu ataacha baba na mama,
One will leave the father and the mother
ataambatana na mama.
and cleave to his wife.
Kwenu ulikuwa ukalishwa vizuri, ukafanywaje?
You are fed very well in your home.
Uombacho kwa baba na mama amekupatia,
What you ask from the parents, they give you.
Maana wewe ni mwana, hawakutakii kuhuzunika, uwezo wanao.
Because you are a child, they don't want to grieve you. They have the capacity with them.
Hivi waenda kwa ndugu,
Right now you're going to a brother.
hata kama alikuwa anakaa na baba na mama ametengwa kwa kanyumba kake, anaanza maisha sasa.
Even if you're staying with the parents, he has been set aside. He is starting his own life now.
Hata wewe baba yako na mama yako walikuwa unaona kila utakalo wanakufanyia, maana walianza manyonge.
Your parents were doing everything for you, but they started from a less state.
Usiende huko umeolewa ukasema kama maisha ni haya basi hapana.
Don't go there, be married, and say, now if this is the life,
Amen.
amen.
Ulikuwa waweza kuondoka bila kuaga.
You could live any given time.
Hapa ni kwa mume unaaga.
Now you are here with your husband.
Unaweza kuweza kushinda kwa marafiki mpaka saa 9 za mchana.
You could stay with your friends even too late in the day.
Leo mume anataka saa 6 uwe nyumbani, akute amepikiwa.
Today the husband wants you to be at home early and find the food ready.
Amen.
Amen.
Unaacha maisha hayo, maana sasa wewe uko chini ya sheria.
You live that life. Because you are under the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo meza isongwe safari. Niwaambia hapa hakuna maneno mengi.
I've told you we don't have much to do here.
Hapa hakuna maneno mengi.
We don't have much to do here.
Kwa hivyo dada yetu huyu
So, our sister here,
anaitwa Mercy Kazungu.
she's called Mercy Kazungu.
Twaomba atuwekee sahihi
We ask her to sign down
kwamba yuko hapa kwa hiari yake,
that she's here willingly,
si kwa sababu amelazimishwa.
not because she's forced.
Asante
Thank you
kwa kuitikia.
for responding.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye amekubali sheria ya serikali.
She has accepted and concurred with the law of the government.
Hata mnyamaze, yeye amekubali.
Even if you keep quiet,
Tunaenda kwa ndugu naye sasa.
we go to the brother too, the groom.
Yeye hana budi kukubali, maana ndiye alianza kuchokoza.
Him too, he cannot reject because he started himself.
Sasa aseme hapana kivipi?
Now to say no, how?
Amen.
Amen.
Anaitwa ndugu Osborne, mwinjilisti
He's called Brother Osborne, evangelist.
Mwakulu. Amen.
Amen.
Karibu.
Welcome.
Asante.
Thank you so much.
Tunarudi kwa mashahidi, maana kuna leo na kesho.
We go back to the maid of honor because we have the future to come.
Wakileta maneno mengi,
If they start plotting here
wakienda mbele za haki, za serikali,
and go before the government, we have the witnesses.
mashahidi wako. Kwa hivyo kuna dada yetu
So we have our sister too,
Maureen Sanzi,
called Tanzi.
yeye naye ni shahidi
She is a witness too,
kwamba amekuweko wakati wa dada yetu
that she was present when our sister
akisema ndio.
was saying yes.
Asante.
Thank you.
Hata msipofurahi yeye amekubali.
If you don't rejoice, she has accepted.
Wengine mlikuwa mwangoja aseme hapana, hata mkanyamaza, yeye ametia sahihi.
You're waiting for her to say no. Even if you keep quiet, she has signed down.
Na mashahidi nao bado wa mwisho, naye naona hawezi kataa.
And the best man too, I feel he cannot reject.
Naona ameweka koti tayari, bibi aweke sahihi.
Thank you.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu wetu.
So we thank our God.
Kwa hivyo nawaomba sote tusimame.
So I ask you all to stand up.
Tusomee Mwanzo
Read for us Genesis 1,
1:27, 28.
27, 28.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mwatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
So God created man in his own image. In the image of God created he, male and female created he them. And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth.
Kwa hivyo Mungu, hili ni agano lake.
So God, this is his covenant.
Anasema aliwabarikia Adam na Hawa, akawaambia zaeni mkaongezeke,
He says he blessed them. Adam and Eve told them to be fruitful and multiply, and replenish the earth, rule the fish of the sea, everything on earth.
mkaijaze nchi, katawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe. Uliahidiwa kutawala.
You are promised to have dominion over.
Mtawala hana hofu, hana woga.
A ruler is not afraid.
Hata kama hakuna kitu anaamini Mungu yuko atafanya.
Even if there's nothing, he believes God will make a way.
Kwa hivyo letu ni kushukuru Mungu
So ours is to thank God
aliyepanga kutimiza agano lake,
who planned to fulfill his covenant
awatimizie ahadi hizo
and fulfill for them those promises
za kuzaa na kujaza nchi na kutawala dunia hii.
to be fruitful and multiply and rule.
Mashambani mwao waone kufanikiwa, biasharani mwao waone kufanikiwa.
In their farms they prosper. In their businesses they prosper.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ndilo agano la Mungu kwa wanaounganika.
Because that is the covenant of God to those who are joined together.
Wamevumilia mengi, wamepita kwa mengi, lakini Mungu amewalinda.
You've persevered a lot. They've gone through so many. But God has secured them.
Ni agano lake amelitimiza.
He has fulfilled his covenant.
Kwa hivyo nawaomba sote tufunge macho.
So I ask you all to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, uliyeahidi mtu ataacha baba na mama, ataambatana na mume na mke, watakuwa kitu kimoja, na ndivyo umetimiza agano lako kwa vijana hawa mchana wa leo. Umewalinda tangu kuzaliwa, wamepita mabonde na milima. Katika hayo yote Bwana ukawalinda mpaka umewafikishia kutimiza agano lako ulilolinena wewe Bwana. Tunakushukuru kwa ulinzi wote miaka yao, nikiamini ni mipango yako na umeenda kuyatimiza. Leo tunakuomba Baba wa mbinguni, agano lako kalitimize kwao maishani. Kuzaa kujaza nchi ndio agano lako, kutawala ndege wa angani na kila kiumbe ukawaombie kuwa watawala mioyoni mwao. Hofu maishani waondolee, hata wajapofikia jambo gumu wajalie moyo uliothabiti kukuamini wewe kwamba utafanya. Uwaponye woga, uwape kupendana, maana pendo ndilo wewe unafanya makao mahali penye upendo. Asante Baba, nakushukuru. Ukabariki maisha yao, kazi zao, biashara zao, mashamba yao, mifugo yao, kila watiapo mikono kutafuta riziki. Bwana Mungu wa Baba Missionary uwe pamoja nao, wakaone kufanikiwa na amani katika kizazi chao. Uwajalie pendo lililo silaha kuu la maisha ya wanadamu. Sante Bwana kubariki kizazi chao, kuwafanya kuwa watawala, kufanikisha kazi za mikono yao. Kila watiapo wawekapo vichwa pamoja, ukawape kuwa na nia moja na kubariki maisha yao. Asante Bwana kutenda kutimiza. Ninakushukuru Bwana kutenda kutimiza, kubariki kizazi chao, kutimiza agano lako la kuzaa na kujaza nchi, na kubariki maisha yao na kazi za mikono yao. Naamini umetimiza hilo, Mungu wa Baba Missionary, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Naomba naamini umetimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Amen.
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 Kuja.
Hao wamekuwa kitu kimoja, si wawili tena.
Now they are one body, no longer two.
Mungu awabariki sana sana.
May God bless you so much. Amen.
Shangwe tufurahi kwa siku hii ya leo.
Tufurahi kwa siku ya leo.
O shangwe tufurahi kwa siku hii ya leo.
Tufurahi kwa siku ya leo.
Nani vigelegele kwa siku hii ya leo.
Tufurahi kwa siku ya leo.
Oni vigelegele kwa siku hii ya leo.
Tufurahi kwa siku
Wapi vigelegele kwa maharusi wetu? Wameushinda ujana kwa maombi ya mwanzilishi. Kwa kelele za shangwe